Toka, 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 toka.
Mchungaji, kwani huyu ni nani na ametokea wapi?
Usijali. Unajua sisi watumishi wa Bwana tunakutana na changamoto nyingi sana na tunawekwa katika majaribio mengi sana, ili mradi kupima uimara wetu na imani yetu kama ni thabiti. Ni jambo dogo sana kuwa na amani, na miongoni mwa vitu ambavyo vinakuandama ndio kama hivyo, lakini kwa sababu umechagua njia sahihi, maisha yako umeyakabidhi mbele ya Bwana, hakuna kitu ambacho utakishindwa. Ushindi upo mikononi mwako.
Hii hali kiukweli imenipa wasi, lakini kwa maneno yako nimejikuta nimepata nguvu upya. Ama kweli Bwana anatenda.
Haleluya. Lakini kwa hiki ambacho nakiona, imani yangu inaniambia kwamba vita ni kubwa. Kwa hiyo maombi haya haustahili peke yako. Unastahili siku nyingine uje na familia kabisa niwafanyie maombi ya pamoja. Naamini kwa kufanya hivyo utashinda.
Sawa mchungaji, hilo linawezekana, hakuna shida kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Uende na amani ya Bwana.
Amina.
Karibu.
Asante dadangu. Samani dada. Mimi na njaa dadangu. Kama una chochote kitu naomba unisaidie.
Kaka, kati ya nyumba zote umeona hii tu?
Hamna. Sijaanza hapa. Nimetoka huko. Ila kila ninayomwomba ananifukuza.
Sawa, usijali, nitakusaidia.
Asante dadangu.
Usijali.
Ee Mungu. Nashukuru. Asante dada. Mungu wangu.
Hapana, hata usipige.
Nashukuru sana.
Asante, asante dadangu. Umefuata nini nyumbani kwangu? Eh? Kwanza mtu mwenyewe unanuka chokora wewe tu. Ondoka nyumbani kwangu.
Dadangu. Kosa nini dadangu?
Ondoka! Hebu ondoka huko. Yaani mimi napoteza hela zangu humu ndani, kumbe wewe unabeba unakuja kugaia machokola, si ndio? Ndicho kilichokuleta hapa. Kwanza ondoka, ondoka, ondoka.
Grace. Celine. Mimi naona katika jambo la kumfuatilia huyo jamaa imekuwa gumu. Mr. Mponda sasa hivi anaenda hadi kwenye maombi. Imefikia hatua sasa kazi yangu naiona ngumu. Amejikinga kwa kila mbinu na hata sielewi nifanye kitu gani. Nachanganyikiwa.
Mr. Kapuya, Mimi naona hivyo vyote ni vitisho tu. Mchungaji kwa mchungaji gani? Mimi naona hiyo kazi niachieni mimi.
Grace, si vizuri sana kubeza maneno ya mtu. Hali ya kuwa anachokiongea ujue anamaanisha nini. Na kaa ukitambua kwamba lisemwalo lipo, na kama alipo basi linakuja. Mr. Kapuya, mimi nimekuelewa na nimekuelewa vizuri sana tu.
Hii sehemu sio salama kwa sasa, hivyo naombeni mtawanyike kwa sasa. Nitawaita tena kwa wakati mwingine.
Wewe unatoa wapi mamlaka kujitikisa wakati sisi tunaendelea na mambo yetu? Umeletwa humu ndani kwa kazi kama hizi. Tena kaa kwa kutulia hapo, jitikise tena nitakutia mbao huo.
Jamani, kwani kuna kitu gani nimewakosea? Kama kuna kitu kibaya nimefanya naomba mnisamehe.
Hatutaki makelele yako ndani. Pindi unatoka huko kuja katika hii nyumba, sio kwamba ulikuja kwa ajili ya kupumzika tu. Yaani kuna vitu utapitia hautoka uamini. Yaani hapo wangekuwa ndugu zangu wa Kenya, wangekuwa wanapiga design hii. Yaani venye umekaa hivyo nasikia raha. Hatari sana. Wewe nini wewe? Ndevi. Wewe. Hivi unielewi, si ndio? I say nitakupiga bonge la mbao. Naona sasa mazoea yanataka kupita kiasi. Ole wako jitikise tena. Kaka, karibu.
Asante sana. Habari zenu?
Salama.
Wewe, ole wako mwambie kaka kitu chochote.
Sipa, kwa haya yanaendelea humu ndani, ndio maana nimekuja na hili wazo. Unajua toka amefika Nyota humu ndani, mume wangu hana mapenzi na mimi. Kila nikimwambia jambo, mume wangu amekuwa anisikilizi. Kwa hiyo inaashiria hatari kwenye ndoa yangu. Kwa kabla hajatokea mengine, inatakiwa tuliwahi hili. Kwa hiyo mimi nimewaza kuna jambo inatakiwa tulifanye.
Ni kweli. Yaani Tangu Nyota afike humu ndani, mambo yetu yamekuwa ndivyo sivyo kabisa. Mpaka hata upendo wangu kwako naona kama unapungua kwa sababu tu ya huyu Nyota. Yaani amekuwa kizuizi kikubwa sana kwenye penzi letu. Kiukweli inaniumiza sana. Na hilo wazo ulilolitoa ni wazo sahihi sana. Tukilifanya mimi na hakika mapenzi yetu yatarudi kama mwanzo na tutaenjoy sana. Kikubwa hapa ni Nyota atoke katika hii nyumba. So piga huwa garagaza. Lazima tufanye kila mbinu ili kusudi Nyota atoke katika hii nyumba. Mwanzo mimi nakupenda sana. Sema inabidi tufanye kila mbinu ili Nyota aondoke katika hii nyumba. Tuweze I love you.
Love you too.
Kweli.
Oh. Kumbe mpo huko. Sipa, nakuomba mara na mazungumzo naye.
Sawa.
Mke wangu we. Mke wangu. We mke wangu we. Hebu amka unywe dawa bwana, amka unywe dawa, dawa nishafikisha hapa. Mimi nazunguka nahangaika na kuhangaikia wewe, lakini mtu mwenyewe fadhila huna. Kunikondesha tu. Ah. Wewe utakunywa dawa. Na nakwambia dawa utakunywa tu. Utakunywa tu. Yaani mtu mwenyewe unajiuguza, unajiuguza. Ka ugonjwa kadogo tukamesha kukaa karibia. Sasa nikiacha kukupa dawa wewe ulivyokuwa mvivu wa kunywa dawa, si unaweza ukaugua hata miaka miwili wewe. Nakwambia utakunywa dawa mpumbavu mkubwa wewe, mbwa wewe. Dawa zenyewe hizi, dawa zenyewe paracetamol. Sisi tulikuwa tunakunywa Kololo Queen enzi hizo miaka 1990. 90, 95, 96, 97, 98 kulikuwa na dawa zinaitwa Fancy dawa, unazijua? Unakuja kutuletea hapa dawa zenyewe hizi hazieleweki, pilitoni unasinzia, sijui ni nini, unalala, sijui unafanyaje fanyaje. Dawa hii hapa kunywa. Sitaki mdomo, nataka unywe. Sitaki kabisa mdomo, nataka unywe mke wangu. Tena ukitaka mizimu yangu ya kijita ipande, kataa hii dawa. Nitawaita mababu na mabibi kule. Unamjua mzee Mahindi wewe? Nitamuita hapa, hem kunywe dawa.
Chungu.
Unasemaje wewe? Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba chungu inaweza ikawa tamu. Pumbafu utakunywa wewe mbwa. Wewe unataka kuniletea. Kuletea. Uuni mimi wewe. Wewe. Kunywa. Wewe, panua mdomo, panua. Wewe panua, panua. Wewe panua. Utakunywa vizuri. Sasa utapona. Yaani hapa ni wiki mbili tu unapona pumbavu. Hata wiki mbili hazitaisha. Siku 3, 4, 5 unapona pumbavu. Wewe kunywa dawa. Panua. Panua mdomo. Pumbavu. Wewe unaogopa kunywa paracetamol? Ungekuwa unakunywa Fancy dawa, Fancy dawa si ungekufa hapa hapa. Kololo Queen unazijua miaka 90, 1995 huko 98 tunakunywa watu Fancy dawa. Pumbavu. Nyang'ao. Akunikondesha mimi na mashida yako ya kuugua hapa.
Mimi nakupenda lakini wewe mwenyewe upendeki, umekuwa bogas, umekuwa jinga jinga tu. Nyang'ao. Alafu hapa nakupika unaenda kupika wewe mpumbavu, unalala hapa, mimi naenda nahangaika kwenye maisha yangu ya shida shida huko. Wewe unaniletea tena shida nyingine. Ah! Sintanenepa mwaka 2040 mimi.
Na Sipa,
Naam kaka.
dada yako Nasra alikuja, alinieleza kuhusiana na tulipofikia sasa. Unatakiwa urudi nyumbani ukaendelee na maisha ambayo mlikuwa mnaishi wewe na dada yako. Binafsi yangu sina shida na wewe, sina tatizo na wewe. Hapa ni nyumbani. Kwa wakati wote, saa yote ukijisikia kurudi, hapa ni kwako. Wakati huu dada yako amekufuata ili mkaendelee na taratibu zingine. Kwa hiyo nilikuita hapa kukufikishia hiyo. Au sio dada?
Ni kweli kaka, kama ulivyosikia, nimekufuata hapa, twende nyumbani kwenda kufanya mila. Kama unavyoona, miaka mingi sasa. Hivyo basi, kaandae vitu vyako, ujiandae na tuondoke nyumbani.
Hivi dada, nikwambie mara ngapi unielewe? Kama ni mila na desturi, ukizifuata wewe inatosha. Kwa nini ulazimishe na mimi kufanya vitu kama hivyo? Sikia, sidhani kama na muda mchafu wa kupoteza kwenda huko.
Unasemaje wewe?
Hivyo hivyo ulivyonisikia.
Hapana dada, usifikie huko. Tulia tafadhali. Naomba utulie.
Wewe ningekuonyesha leo.
Naona sio unataka kunizoea, si ndio?
Bas.
Mkuu, naomba unifanikishie hili ambalo liko mbele yangu, tena kwa haraka sana, maana watu wengi wananitegemea mimi, wameweka imani zao kwangu, na bila hivyo basi imani yao itapungua sana kwangu. Naomba unisaidie.
Wewe mbwa unajikuta nani humu ndani? Yaani ndani kuna kazi nyingi za kufanya, wewe umekuja kulala hapa. Wewe umeletwa kulala hapa. Eh? Kazi yako ni kulala, si ndio? Mimi nikufanyie kazi. Hivyo unataka ufanye nini wewe mbwa mjalaana wewe? Mtoto wa alamu wewe. Sasa ukiendelea na hii tabia, Sio haya maji tu nilokumwagia, nitakumwagia hata asidi. Maana usikii, uambie ukaambilika we mbwa wewe. Nimeshakuchoka ndani kwangu.
Mbona kelele?
Si huyu amekuja kulala hapa, wakati ndani kuna kazi nyingi za kufanya.
Hivi wewe Nyota, tukwambie mara ngapi uweze kutuelewa? Wewe hapa nyumbani ukuja kulala. Mbona unajisahau kiasi hicho? Yaani kusoma ujue hata picha uone. Sikia nikwambie kitu. Usipoondoka katika hii nyumba, mateso utakayokuja kupitia utajilaumu wewe mwenyewe maishani. Hivi ni kwa nini unang'ang'ania hapa? Mtu mwenyewe una msaada wowote katika hii nyumba, lakini umeng'ang'ania kama ruba, umetuganda. Yaani mambo yangu yamekuwa vurulu valala. Sielewi kabisa. Kila kitu ni wewe, kupendwa wewe, sijui kufanyaje. Ungo mbaya na kuchukia sana wewe mtoto. Yaani nakuchukia vibaya mno. Tena hapo unaona haja kukomesha. Kukumwagia tu maji. Ngoja uone nitakachokufanya sasa.
Bosi, nimefikia uamuzi wa kuacha kazi.
Grace, samahani, naomba utupishe mara moja.
Lakini bosi, zile documents zilikuwa ziko tayari.
Nakuomba utupishe. Nitakuita nikimaliza maongezi na Mr. Mponda. Mr. Mponda, hebu niambie unachotaka kuniambia.
Unajua bosi, nimepitia wakati mgumu sana, na kila nikifanya tafiti zangu, haya yote yanatokana na mimi kuwepo hapa kazini. Kwa hiyo katika kuepusha tu na mimi niendelee kubaki kuwa salama, nimeonelea kuacha tu kazi.
Mr. Mponda, sidhani kama hilo wazo lako ni sahihi kwa wakati huu, kwa sababu ndio kwanza nimekurudisha kazini, lakini pia ndani ya hiki kipindi kifupi ambacho umekuwa hapa kazini umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye hii kampuni. Kwa hiyo kampuni imekuwa inakuhitaji wewe tofauti na unavyofikiria. Na kama umesema changamoto ni kwa sababu ya hii ofisi, basi jaribu kushare ili tujue mimi na wewe tunasaidiana vipi juu ya hili. Mimi nadhani tofauti na hapo, hebu jaribu kwanza kujipa muda ufikirie kabla ya kukimbilia maamuzi kama haya.
Nakupenda sana, dil mera wewe tu. Nilipokuona baby moyo ulidunda, mapenzi ya ghafla nikawa nauguza, teri aankhon mein nikaona dunia, wewe ni malaika wa maisha yangu pia.
Ukicheka najikuta napagawa, penzi lako baby linanichanganya.
Kuchi baby nakupenda, dili yangu yote ni yako mrembo, habibi wangu usiniache, teri mohabbat limenigusa moyo.
Kuchi kuchi hota hai nikikuona moyo wa dance.
Nakuhitaji karibu na mimi, my sweetie jaan romance.
Usiku kucha nawaza sura yako, meri jana siwezi acha mapenzi yako.
Kuchi kuchi baby nakupenda, dili yangu yote ni yako mrembo, habibi wangu usiniache, teri mohabbat limenigusa moyo.
Kuchi kuchi hota hai nikikuona moyo wa dance.
Nakuhitaji karibu na mimi, my sweetie jaan romance.
Mr. Kapuya, yani katika siku zote ambazo nina furaha ni leo. Yaani natamani nipate vimaji vya baridi nipoze koo langu kwanza.
Kwani huko tokako kuna nini mwenzetu? Maki nakuona umewaka hatari.
Si ni Mr. Mponda kaandika barua ya kuacha kazi.
Mr. Mponda anayemjua huyu huyu au Mr. Mponda mwingine?
Huyu huyu unayemjua wewe.
Ngoja kwanza. Unataka kuniambia ameacha kazi?
Sasa mimi nishai kudanganya jamani? Yaani Mr. Mponda kaandika barua ya kuacha kazi.
Mimi naamini sasa mpango wetu unakwenda kufanikiwa. Nisikilizeni niwaambie kitu kimoja. Huu ndio muda sahihi wa kupukutisha mali zake sasa. Tena tumwandalie kesi ya maana ili tuweze kufaidi kile alicho nacho. Nadhani tumeelewana.
Mimi kwa hilo sikupingi Mr. Kapuya. Kwanza hapa naona ndo tunaenda kugonga bingo. Yaani yeye na sisi, sisi na yeye. Tutahakikisha kila kitu tunakomba mwanzo mpaka mwisho. Mimi hiyo naona kwangu imekaa poa.
Jamani.
Kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Hivyo hapa nilichokuja kufuata mimi hapa ni hela yangu ya kodi. Umenielewa wewe? Jamani wewe mama. Simekwambia hela yako kodi nitakupa hata wiki ijayo. Sijui unaongea nini, umeshirikishwa? Umeshirikishwa na kuuliza. Eh, wewe naye unadai taratibu eh? Wewe ndio mtu wa kwanza kudai. Sembuse mimi.
Cheche kule, cheche kofisa, kofisa langa, umekuja kwa mganga. Adende, adende. Cheche kule, cheche kofisa, kofisa langa, umekuja kwa mganga. Adende, adende. Karibu kwa mganga Adende.
Mwisho wa matatizo utanieleza shida zako zote. Sawa? Eleza mama.
Asante mganga, mimi nimekuja nina shida. Nataka nimfanyie kitu kibaya mume wangu ili kusudi aweze kuniachia zile mali.
Nimekusikia. Nimeona una matatizo sana.
Ni kweli nina matatizo, na tatizo kubwa lililonileta hapa ni kuhusu ndugu yangu. Kuna ndugu yangu ameniganda sana kama ruba, hataki kuniacha sababu tu ya sasa hivi nina maisha mazuri na kaa pazuri. Sasa ameniganda, hataki niwe mbali na yeye, anataka nirudi katika maisha ya zamani. Mganga, nilikuwa naomba unipe dawa ya kuweza kumsaulisha asitambue kama mimi ni ndugu yake. Yaani mimi na yeye tusiwe ndugu kabisa.
Sikia Sipa, uende wapi, ufanye nini, mimi nitabaki kuwa dada yako na wewe utabaki kuwa mdogo wangu.
Dada, yaani siamini hadi huku umenifuata. Ama kweli mchawi ndugu. Sasikia, moto ulioingia umejichanganya. Kuniona hadi niko hapa, ni kweli nimedhamiria sitaki undugu na wewe. Sikia Nasra, nishakwambia tangu mwanzo, undugu na wewe sitaki, ila unanifosi sana. Sasa kwa vile umeamua iwe, basi acha iwe. Kwa kuwa umenifuata hadi huku, acha nikuonyeshe.
Wewe ni nani?
Relax bro. Sijaja hapa kutaka maisha yako. Nimefuata mali zako.
Unasemaje wewe? Nimekuuliza swali, naomba nijibu. Wewe ni nani na umetokea wapi?
Wewe mama!
Nini shida?
Sijui ameelekea wapi.
Kaka, mbona kelele? Kuna nini?
Sikiliza, sihitaji mjadala. Naomba wote mjiandae tuelekee kwa mchungaji kwa ajili ya maombi.
Sawa.
Naomba tufumbe macho na tuombe. Ee Mungu Baba uliye juu mbinguni, tunaomba kwa jina lako, maana wewe ndio umetufanya tukusanyike hapa kwa ajili ya kukuomba. Ninaomba kwa ajili ya familia hii. Ee Mungu Baba, muumba wa mbingu na ardhi, Mungu wa kila kitu, mfalme wa nyika, raba shaka raba na mama yeke msikariando yakashika yeke mama yake yeke. Ninaomba Baba uweze kuisaidia familia hii. Ninaomba kwa ajili ya uzima, ninaomba kwa ajili ya nuru, ninaomba kwa ajili ya mwanga, ukaipe ulinzi familia hii.
Amka. Endelea. We Celine. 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 Celine.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. Kapuya. Happy birthday to you.
Grace, unajua wewe umenichanganya sana leo. Wakati wewe unaingia, mimi nahangaika kumwamsha. Alianza kunichokoza, kunipiga piga na vimtu. Sasa nampiga moja tu kichwani eti kalala, nikajua kazini.
Mr. Kapuya, hiyo ilikuwa ni surprise ambayo nilikuwa nimeiandaa kwa ajili ya birthday yako.
Hata kama hukupaswa kufanya hivyo.
Basi ndo kameogopa kenyewe. Okay.
Ila sijapenda. Umenichanganya kinoma leo.
Mr. Kapuya,
Yes.
hongera sana kwa kuongeza mwaka mwingine tena. Hapo nina imani sasa hata akili yako pia itakuwa imeongezeka na mipango yetu itakuwa mikubwa zaidi.
Kama alivyoongea hapo Grace, umeongeza mwaka mwingine, lakini pia nafikiri na akili itakuwa imeongezeka. Kwa hiyo hapo ni kupanga mipango juu ya mipango, na mipango utakayokuwa unaipanga nahisi itakuwa level ya juu kuliko ile mipango ya awali.
Nimewaelewa sana. Mimi nitumie tu nafasi hii kusema kwamba mwaka umebadilika na akili imechange. Kwa ratiba za mwanzo na mipango ya mwanzo haitakuwa kama mipango ya mwaka huu. Niwahakikishie tu, hivi karibuni tutakuwa na mipango ambayo Ina ushindi ndani yake.
Okay, anyways, by the way, enjoy your day.
Oh, mmejaa nakupenda sana, dil mera wewe tu. Nilipokuona baby moyo ulidunda, mapenzi ya ghafla nikawa nauguza. Teri aankhon mein nikaona dunia, wewe ni malaika wa maisha yangu pia.
Ukicheka najikuta napagawa, penzi lako baby linanichanganya. Usiku kucha nawaza sura yako, meri jana siwezi acha mapenzi yako.
Kuchi kuchi baby nakupenda, dili yangu yote ni yako mrembo. Habibi wangu usiniache, teri mohabbat limenigusa moyo.
Kuchi kuchi hota hai, nikikuona moyo wa dance.
Nakuhitaji karibu na mimi, my sweetie jaan romance.
Wembwa, deki nyumba nzima. Chai nitapika mwenyewe. Ole wako nikute umepika, utanijua.
Lakini hii chai nikiacha hapa anaweza kunywa ambaye sijamtarajia. Anaweza akanywa Sipa au Nyota, na mpango wangu utakuwa umefeli. Sasa basi, hii chai ngoja niibebe nikamnyweshe huko huko. Nimekuletea chai,
Lakini nilikuwa nakuja huko huko.
nimeona inapoa.
Unajua tena mke wangu kumekucha. Kwa lazima jinyoshe nyoshe kidogo.
Sawa basi, mume wangu, nataka nikunyweshe.
Unani surprise mke wangu. Mbona imekuwa hivyo leo?
Kawaida tu mume wangu.
Hakika nafurahishwa na upendo ulionao. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa kufanywa na mwanamke. Lazima ajali na itunze ndoa yake. Sio kila kitu uwe unafanyiwa tu na dada wa kazi au msaidizi. Nafurahishwa kuona unayafahamu majukumu yako na unaamua kuyafanyia kazi sasa. Basi sawa, tuelekee tukanywe chai.
Kunywa hata kidogo basi.
Wewe kwa nini umesema hivyo?
Hapana, nilikuwa siwaambii nyie. Samahani. Ngoja niwekee chai nyingine.
Acha! Nitaweka mwenyewe.
Mwanaharamu mkubwa wewe, mshirikina. Hivi dada, nikwambie mara ngapi uweze kunielewa? Ni mara ngapi nimekwambia usifuatilie maisha yangu ila hutaki kunielewa? Uona nini wewe? Mbona sio maisha ya kukufanya wewe uliweze kuniwinda kiasi hiki?
Sipa, naomba unielewe. Hiki ninachokifanya sio kwa faida yangu mimi, ni kwa faida yako wewe. Na unaweza usinielewe kwa sasa, ila ipo siku utakuja kunielewa.
Siku gani wewe? Eh? Siku gani? Dada, sikia. Anga unaoingia sasa hivi ni anga lingine. Mimi mwenyewe nimeshindikana vibaya mno. Yaani kuhusu uchawi, hapa ndo mahali pake. Sijui unanielewa? Sasa ngoja nikwambie kitu. Kwa kuwa umelianza, mimi nitalimaliza. Wewe sio kunifuata hadi kwa mganga.
Kwa mganga? Hivi wewe umechanganyikiwa? Sipa, sasa naona unavuka mipaka ya kunikosea. Siku zote unaongea na kunyamazia, ila kwa leo naona unavuka mipaka.
Tulia wewe. Huo ushirikina wako, hiyo roho mbaya yako, hakika huwezi ukaniweza. Hata siku na hii na moja. Na nakwambia ukiendelea design hii unavyofanya, haki ya Mungu alai. Na hapa. Nikirudi tena hapa. Naondoka na kichwa chako.
Hivi umechanganyikiwa?
Mume wangu, sio unaenda wapi?
No, nimepatwa na dharura, narudi soon.
Sio kila siku unaondoka, mimi sitaki bwana.
Mke wangu, nimekwambia kwamba nimepatwa na dharura. Kweli leo niliipanga tuweze kutumia pamoja tukifurahi na kuenjoy, lakini dharura imejitokeza na mimi lazima nifike.
Sitaki, mimi sitaki kuondoka.
Okay, sawa. Nitawahi kurudi.
Sitaki, mimi sitaki. Wewe unataka tu yote bwana, mimi sitaki.
Hivi mke wangu unaelewa maana ya dharura kweli?
Sitaki.
Alo. Ni hapo hapo eh? Sawa, nakuja, nisubiri. Nakuja mke wangu.
Wewe sasa leo nataka nikuonyeshe. Nataka ulie kama mbuzi. Aya, lia kama mbuzi. We, mbuzi analia hivyo? Lia kama mbuzi. Wewe, mbuzi analia hivyo? Lia vizuri. Ah, lia kama ng'ombe. Ng'ombe analia kama hivyo. Nataka ulie kama ng'ombe. Lia kama ng'ombe.
Mungu Baba, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, uchelewi wala uwai, unajibu kwa wakati. Mungu Baba, hiki ninachokiona mbele, umetenda kwa wakati wako sahihi. Sasa kati ya siku ambazo umenifurahisha ni leo. Hiki unachokifanya ndio huyu mbwa anastahili kufanyiwa. Hivyo ndo unavyofaa kuteswa wewe mbwa. Hakuja kurelax huyu humu ndani. Sasa kwa kuwa umenifurahisha, basi naomba na mimi nafasi niweze kuenjoy.
Njoo tulione.
Sasa wewe shika hapa. Usukani niachie mimi naendesha. Sawa? Aya, we mbwa. Lia kama farasi Osman Bey. Sikia, nitakupiga banzi wewe. Farasi Osman Bey analia hivyo. Afu huyo ana masiala eti.
Ana masiala huyu.
Sikia. Haya. Twende. Lia kama farasi Osman Bey. Watu wewe.
Watu oyo.
Watu wewe.
Watu oyo.
Mmejaa nakupenda sana, dil mera wewe tu. Nilipokuona baby moyo ulidunda, mapenzi ya ghafla nikawa nauguza, teri aankhon mein nikaona dunia, wewe ni malaika wa maisha yangu pia.
Ukicheka najikuta napagawa, penzi lako baby linanichanganya. Usiku kucha nawaza sura yako, meri jana siwezi acha mapenzi yako.
Kuchi kuchi baby nakupenda, dili yangu yote ni yako mrembo, habibi wangu usiniache.
Teri mohabbat limenigusa moyo.
Kuchi kuchi hota hai, nikikuona moyo wa dance.
Nakuhitaji karibu na mimi, my sweetie jaan romance.